Kesi namba 36 inayowakabili wabunge wa viti maalum Halima James Mdee pamoja na wenzake ambao wanakamilisha jumla ya wabunge 19 imeendelea leo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo kulitokea na sintofahamu mara baada ya mawakili kutoka upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kusitisha maswali ya dodoso kutokana na kukosekana kwa wakili kiongozi, wakili Peter Kibatala, ambaye ndiye wakili anayeongoza jopo la mawakili kutoka katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini baadaye, baada ya mawakili wengine wanaosalia kuweza kushauriana, wakashauriana kesi hiyo iendelee na maswali ya dodoso ambayo yalikuwa yakitoka upande wa mawakili wa Chadema kuelekea kwa wabunge hao 19 yakasitishwa, na kesi hiyo itaendelea siku ya tarehe 9 pamoja na siku ya tarehe 10, ambapo mawakili wa Halima James Mdee watakuwa na maswali kwa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na katika siku hiyo ya tarehe 9 pamoja na tarehe 10, bodi ya wadhamini ya Chadema itahojiwa na watakaohojiwa ni wadhamini wawili, wajumbe wa bodi wawili tu ndio watakaohojiwa katika hizo siku mbili. Kumbuke kesi hiyo bado inaendelea kulindima, huku ikiwa bado haijafahamika kwamba mahakama itaamua nini. Halima James Mdee na wenzake waendelee kuwa wabunge wakikiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kilitangaza kuwafutia wanachama, au wataweza kusamehewa na mahakama. Sasa bado hali ni sintofahamu kuhusu ubunge wa wabunge hao, ambapo upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinasema kwamba hakuna uhalali wa wabunge hao kuendelea kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa viti maalum kutokea Chadema. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu kwa jina la Mwanahabari Digital, na moja kwa moja nikupeleke kusikiliza na kutazama kile alichokisema wakili Kilatu pamoja na mawakili wengine wa upande wa kina Halima James Mdee pamoja na wenzake wanaokamilisha jumla ya wabunge 19.
Ni Kilatu, mimi ni mmoja ya mawakili ambao tunawasimamia Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wabunge wengine 19 ambao wapo kwenye kesi nambari 36 ya mwaka 2022. Kesi hii ilikuwa imepangwa leo kuendelea na dodoso, ambapo Mheshimiwa Jessica Kishoa alitakiwa aendelee kuhojiwa na mawakili wa Chadema, lakini tulipofika mahakamani ilitokea sintofahamu kwa sababu ikaonekana wakili Kibatala ambao ndio wakili kiongozi kwenye jopo lao alionekana amesafiri kwa ajili ya majukumu mengine. Sasa ni jambo ambalo lileta utata kidogo, kwa sababu utakumbuka kwamba Chadema wana mawakili zaidi ya 6 ambao wanaiwakilisha kesi hii. Kwa jaji katika mazingira hayo alijaribu kutoa nafasi kwamba wakatafakari, kwa sababu tuwezi kuahirisha kesi kwa sababu ni mtu mmoja tu hayupo, wakati mawakili wengine watano bado wapo. Kwa hiyo ikalazimika hawa mawakili wengine waliopo ambao ni wakili Hekima Mwasipu atafutwe, akafika mahakamani, na baada ya kufika mahakamani akawa amefanya mashauriano na mawakili wenzake. Mwisho wa siku wameamua kuondoa lile ombi lao la mara ya kwanza la kuendelea kwa hoji Jessica Kishoa, lakini baadaye pia akaleta hoja ya kuondoa ile hoja yao au ombi la awali la kumhoji Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na Bulaya pamoja na Esther Matiko. Kwa minajili hiyo sasa utaratibu ambao umepangwa, kesi itaendelea tena tarehe 9 Alhamisi pamoja na Ijumaa, ambapo upande sasa wa mawakili wa Halima James Mdee na wenzake tutaendelea kuwahoji bodi ya wadhamini ya Chadema ambao wapo 7, lakini kwa siku ya Alhamisi tunaanza na wawili kwa maana ya Profesa Xavier Lwaitama pamoja na Ruth Mollel. Kwa hiyo hayo ndio maagizo ya mahakama, na baada hapo maelekezo zaidi yatatolewa na mahakama kwa ajili ya hatua zingine ambazo zitaendelea hapo baadaye.
Kwa nini unadhani wamewaondoa kina Halima wakati ni watu muhimu sana katika hii kesi, hata jinsi ilivyokuwa formulated, au ndo walikuwa waleta mambo ya kwanza?
Mimi nafikiri hata ukiangalia kwa namna walivyopanga jinsi ya kuhoji, unakuta walianza na watu fulani lakini wakaacha manguli fulani. Kwa hiyo kisiasa inawezekana wameangalia kwamba kumuita mtu kama Halima James Mdee, Mheshimiwa Matiko, Mheshimiwa Bulaya, pengine wamegundua isingewasaidia kwenye kesi yao, labda ingeweka mahali ambapo ni pagumu zaidi. Ndio maana wameona busara waweze kuwaondoa wasiendelee kuwahoji watu hao. Sisi mwenendo mpaka hapo unaenda, tunaona unaenda vizuri kabisa. Mheshimiwa Jaji amekuwa fair, anatuongoza vizuri. Kwa hiyo tunaamini haki inaenda kutendeka vizuri, na sisi tutatoa ushirikiano kwenye mahakama kuhakikisha kesi inaenda kwa wakati Pasiwe na ucheleweshaji. Zile hisia ambazo watu wamekuwa wakizitoa nafikiri labda kesi inachelewesha, watashuhudia kwamba kesi itaenda kwa wakati vizuri, kwa sababu kila itakapokuwa imepangwa na mahakama tutahakikisha tunatekeleza maagizo ya mahakama ili kesi iweze kumalizika kwa jinsi ambapo busara ya mahakama itakuwa imeelekeza.
Kwa nini bodi ya wadhamini?
Bodi ya wadhamini kwa sababu ndio ambao waliapa viapo. Kwa vile viapo, kwa sababu Chadema ni taasisi, sasa taasisi haiwezi ikaapa. Kwa hiyo hapa ni wale bodi ya wadhamini. Sasa kwenye viapo kuna mambo ambayo tunafikiri nataka tu tuwahoji ili waweze kutoa ufafanuzi ili tuweze kujiridhisha kwenye hoja mbalimbali, ndio maana tumewaita hao wadhamini.
Labda wadhamini wengine ni wakina nani tofauti na huyo Lwaitama na
Wadhamini wengine yupo Maulida Anacom pamoja na wengine ambao siwezi kukumbuka wote majina haraka haraka, lakini wapo jumla 7.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa maana ya maswali ya dodoso kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana ya bodi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilitakiwa iendelee kuwahoji baadhi ya waleta maombi, na leo ilikuwa ni zamu ya Jessica Kishoa ambaye kimsingi baada ya kufika mahakamani kwa upande wetu tukaona hatuna maswali ya ziada kwa sababu maswali mengi yameshajibu wengine ambao walishaitwa kwenye maswali hayo ya dodoso. Kwa hiyo kwa upande wa mjibu maombi namba moja, kwa maana bodi ya udhamini ya Chadema, tumefunga zoezi zima la maswali ya dodoso kwa upande wa Halima James Mdee, upande wa Esther Bulaya na upande wa Esther Matiko ambao walikuwa wamebaki kwa ajili ya kuweza kuja mahakamani na kuwahoji baadhi ya maswali ambayo kwetu tulikuwa ni ya msingi katika kujenga kesi hii. Naam.
Sisi tunajiuliza, Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko ni viongozi waandamizi na waliokuwa ndani ya kamati kuu ya Chadema ambayo inaendesha mchakato mzima wa masuala ya viti maalum na ni watu muhimu sana katika hii kesi.
Naam. Naam.
Kwa nini nyinyi mmekimbia kuwahoji?
Niseme kwamba hatujakimbia kuwahoji. Maswali yote ambayo tulikuwa tunategemea kuwahoji tayari yameshajibiwa na wale ambao tayari tumeshawahoji mahakamani. Kwa hiyo tukaona hatuna maswali ya nyongeza au ya ziada dhidi ya hao viongozi watatu ambao unasema walikuwa ni viongozi wa kamati kuu.
Kinachofuata
Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba upande wa waleta maombi nao wameomba mahakama tuwalete baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini, ambapo wameomba summons kwa Dr. Professor Azaveli Lwaitama na Luti Moleli. Hawa ni viongozi mojawapo wa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo wameomba mahakama waje mahakamani ili kuweza kuhojiwa maswali ya dodoso.
Mwenendo wa kesi ukoje?
Mwenendo wa kesi ni mzuri tu, tunaendelea vizuri hapa.